Bwana Mpoki Buya Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ndugu yangu Mwakilembe, ndugu yangu Mwakilembe, upo?
Bwana, mimi nipo na nina swali moja tu hapa.
Ndio.
Katika mapinduzi tumeona Burkina Faso imepinduliwa, hakukuwa na kelele sana. Tumeona Guinea ile Mamady Doumbouya alimpindua bwana Alpha Conde.
Alpha Conde, Alpha Conde, kibaraka yule wa Ufaransa na yeye.
Yes, yes, hakukuwa na kelele sana.
Vibaraka wote Mwakilembe watakiwa waondolewe.
Sawa.
Yaani nasema hivi Mwakilembe, mtu yote mwenye chembe chembe hatutaki vibaraka.
Eh.
Unajua Mwakilembe, Afrika inakuwaje maskini?
Eh. Mhm.
Alafu pia hatutaki mkono wa mtu kutoka nje.
Sawa, basi ngoja nimalizie kwanza sasa.
Yaani sio kwamba eti mtu yuko huko nje mara anaongea eti nyenye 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 nyenye. Hatutaki mkono wa mtu kutoka nje.
Sawa.
Tutakuja kupambana nao hawataamini.
Haya, sawa. Sasa huyo ni wa pili.
Alpha Conde yule umemtaja.
Alpha Conde, yes. Lakini tumeona pia Mali pia imepinduliwa. Kamanda ameingia huyu bwana Assimi Goita.
Modibo Keita.
Ehe. Hakukuwa pia na kelele sana. Ila Niger kupinduliwa kumekuwa na kelele za kufa mtu. Sasa mimi naomba uniambie wewe kama mchambuzi mkuu, ni kwa nini kumekuwa na kelele nyingi sana hapo Niger kuliko hata sasa hivi naona nini wanakung'utana hapo wapi Sudani hapo.
Eti mchambuzi mkuu.
Si ulipewa cheo
Ni kweli Mwakilembe, ukiniita mimi mchambuzi mkuu ni sawa, wala sina shida. Ukiniita pia kama ndugu yetu alivyoniambia nini, mchambuzi wa
mwalimu wa wachambuzi.
mwalimu wa wachambuzi. Asante sana Mwakilembe.
Ehe.
Sasa
Eh.
nyakati ziko tofauti.
Okay.
Nyakati ni tofauti sana Mwakilembe, kwa sababu Marekani amepigika sana safari hii.
Mhm. Mm.
Uchumi wake Marekani umepigika kiasi kwamba hawana hamu, hawana hali mpaka sasa.
Mhm.
Mabenki yamefungwa pale makubwa makubwa.
Mm.
Utakumbuka Silicon Valley Bank ndio ilikuwa ya kwanza kufilisika nchini Marekani.
Mm. Mm.
Republican Bank ikafilisika nchini Marekani. Na Credit Suisse Bank imefilisika pia nchini barani Ulaya, benki kubwa kabisa imefilisika na yenyewe pia vile vile.
Mm. Yeah.
Na vile vile wamepigwa sana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani. Mungu ampe, Mungu amweke ndugu yetu jasusi huyu.
Eh.
Namzungumzia Vladimir Putin anayetunyooshea makima, anatunyooshea watu ambao hawaitakii mema wa Afrika. Mwakilembe, haiwezekani, haiwezekani kwamba wewe huyu nyumbani kwetu tukupe ardhi uwekeze hapo, unajiita mwekezaji, alafu unachukua kila kitu, unachukua kila kitu, alafu kuna watoto, kuna akina mama maeneo hayo, kuna wazee maeneo hayo, unashindwa hata kuwajengea hospitali hata 30 bure kabisa, zitibu hao wazee, kwa sababu unanufaika na madini yetu.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Inawezekanaje za Mwakilembe?
Yeah.
Alafu anaibuka mtu huku nyenye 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 nyenye, unamlaani nani? Kwa hiyo Mwakilembe, jiulize kwamba wewe Naija.
Mm.
Ngoja kwanza kabla sijaenda huko Mwakilembe.
Mm.
Samahani, mimi inapokuja swala la Afrika Mwakilembe, mtakuwa mnanisamehe kidogo.
Mhm.
Na mnivumilie pia vile vile na baadhi ya matamshi yangu.
Ehe.
Umoja wa Ulaya umepitia nyakati ngumu sana kipindi hiki cha vita vya Urusi na Ukraine. Walifikiri wao ndo wana akili, walifikiri wao ndo wanajiweza kuliko watu wengine, walifikiri wao ndo kila kitu, wao ndo Mungu watu hapa duniani. Wakafikiri kwamba maisha ya watu wameyashikilia mkononi mwao, kumbe sivyo.
Ehe.
Kumbe sivyo. Wakamwekea vikwazo Urusi, vikarudia wao wenyewe. Hali ni mbaya, mabenki yamefilisika, maskini wameongezeka, uchumi umeyumba, chakula hakuna, joto kali.
Ehe.
Hali ni mbaya, maskini wameongezeka, uchumi umeyumba, viwanda vimekufa, gesi hakuna, mafuta ya shida, joto kali.
Mm.
Wamevurugwa.
Mhm.
Wamevurugwa. Wanaaminiga wao kwamba wao ndio wa kushinda tu, wa kushinda tu, kwamba wao ni win-win situation, kwamba kila kitu. Hapana, haiwezekani hata siku moja kwamba wewe mambo yako kaya yananyookaga tu na hapa, haiwezekani hata siku moja. Sasa unakutana na chuma hicho Sio cha kawaida.
Mm. Mhm.
Mkombozi huyu Vladimir Putin ni mkombozi wa dunia.
Mm. Mm.
Ramadhani Kadyrov anakuambia mtakatifu wa vita,
Yeah.
mimi namuita mfua vyuma, kiboko ya manyang'unyangu, jasusi wa zamani wa KGB, mkombozi.
Mhm.
Sasa Mwakilembe wamechafuka kwa sababu gani? Wamechafukwa.
Ehe.
Ulaya imeisha sasa hivi.
Ndio.
Walivyopigwa marufuku gesi ya Urusi, wakafikiria sasa wanapata wapi gesi Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Wakaenda Mashariki ya Kati.
Mm.
Kwanza Marekani akawadanganya, msijali gesi mimi nayo ya kutosha.
Ehe.
Canada akawadanganya, msijali gesi mimi nayo ya kutosha.
Ah.
Kumbe gesi yenyewe kwanza ni gharama,
Ehe.
alafu sio gesi safi, alafu ni chafu, alafu haidumu kama upepo tu, haina kitu.
Chafu. Na gharama ni mara nne. Eh. Ehe.
Wakapigika hivi. Ujerumani viwanda vimefungwa vingi tu Ujerumani.
Ehe.
Uchumi wao umeporomoka, inflation ilipanda juu Ujerumani.
Mm.
Hali ikawa mbaya, viwanda vimekufa, masikio yanaongezeka, hakuna chakula, joto kali.
Mhm.
Sababu Mwakilembe. Sasa wazungu hawajazoea hivi vitu,
Mhm.
vinchi vyao ni vidogo vidogo, havina rasilimali.
Eh.
Maandamano ya Ufaransa yameua uchumi wa Ulaya nzima, kama sio uchumi wa dunia.
Mhm.
Maandamano ya Ufaransa yameathiri dunia kwa ujumla wake wote Mwakilembe.
Mm.
Maandamano mwaka mzima, ushawahi kuona watu wanaandamana mwaka mzima?
Haiwezekani.
People are demonstrating throughout the year Mwakilembe.
Mm.
Demonstrations, riots, vurugu, destructions mbalimbali. Ufaransa haijatulia kwa sababu tu kiongozi kwa madarakani ni mdogo, afu akili hakuna.
Mhm. Wa Ufaransa huyo.
Yeye Emmanuel Macron ni mropokaji tu kama huyu ndugu yako au huko wazalendo huko, mropokaji tu.
Mm. Mhm. Mhm.
Dunia tunataka viongozi ambao ni wako tayari kusimama.
Mm.
Tulisema siku moja ya kwamba, nilizungumza mwaka jana ya kwamba vita hivi, vita vina tabia ya kuondoka na watu.
Mm. Mm.
Nilizungumza na nikasema bado dunia haitaacha kushangaza Mwakilembe.
Mm.
Bado watu wengi wataondoka. Tumeshuhudia Ulaya,
Mhm.
kiongozi anakurupuka, naamka asubuhi, mimi sitaki uongozi.
Ke.
Mwingine anapinduliwa, mwingine kabadilishwa, mwingine vina tabia ya kuondoka na watu.
Mm.
Yaani bado.
Mhm.
Sasa kimbilio lao likaja, wakajua kona tunahangaika nini wakati shamba la bibi lipo?
Mhm.
Tunahangaika nini wakati Afrika ipo?
Mm.
So wamekuja Afrika wakasaini mikataba na Niger hapo, Nigeria, Cameroon, Congo, Mozambiki, mikataba ya gesi.
Mm. Mhm. Mm.
Mikataba ya gesi wanasaini. Their preliminary aim is to revamp the economy.
Mhm.
Preliminary objectives it is to revamp the economy through exploiting African resources with an equal share.
Mm. Mhm.
Wamekuja Afrika, gesi wakaona ipo, haiko, kuna gesi Afrika ya kutosha. Sasa wakawa na mpango, wakatenga bilioni 1.
Eh.
Si ni euro, ni euro bilioni 1.
Mhm.
Zaidi ya bilioni 1 na zaidi ya dola za Kimarekani.
Eh.
Wakatenga hela wajenge bomba, yani maeneo yote yenye gesi bomba lipite.
Mhm.
Kuanzia Mozambiki ipande.
Ndio.
Iingie Kongo, ikate kona Kameruni, ikate kona iingie Nigeria, ikate kona ije Niger, iende si Tunisia, iende wapi, ivuke Morocco, ivuke iende mpaka Hispania, nyingine ijitenge hapa katikati kati ya Libya, iende Misri, ivuke iende kule.
Mm. Eh.
Yaani wagawane gesi kutoka Afrika, ndio mpango wao.
Yani hawana hata aibu yani. Yani hivyo wajenge ili wagawane gesi kutokea Afrika huku.
Unajiuliza kwa nini? Yani kwa nini
Na huku tuna viongozi ambao sasa ndo hao walio
tuna viongozi huku na tuna viongozi wa upinzani wa hovyo.
Aha.
Kiongozi sasa na nani mapinduzi ya Niger? Umesha kuishi Niger wewe?
Aha.
Unaifahamu Niger wewe? Na nani? Kuna bibi yako kule Niger?
Aha.
Kuna bibi yako kule Unajisikia uchungu.
Eh.
Sasa bomba la gesi linajengwa kutoka kusini mwa Afrika, linavuka mpaka linaingia ina Morocco, linavuka inaingia mpaka Uhispania, linavuka inaenda wapi? Alafu linaachana hapo katikati hapa kati ya Niger na Niger, maana Niger, Nigeria, alafu Chad.
Mm.
Linagawanya hapo katikati, linaenda mpaka wanagana gesi ya Afrika.
Mm. Mm.
Alafu Afrika huku shule zenyewe hamna. Hospitali zenyewe ndio hizo tena.
Eh.
Barabara zenyewe hakuna. Au wao wanaogawana gesi yenu wamesema hawataki kuwasamea madeni yenu, wamegoma kusamea madeni, alafu mnawapa gesi.
Mhm.
Bora tufe Afrika nzima.
Eh.
Tutakufa lakini tunapambana.
Aha.
Tuwezi kuwa watu wa ovyo kiasi hiki.
Mm.
Sasa sehemu kubwa yenye gesi nyingi
Mhm.
ziko sehemu yenye gesi nyingi, lakini Niger wana gesi nyingi,
Eh.
wana mafuta Niger, wana uranium Niger.
Mhm.
Sasa gesi ya Niger, mapinduzi ndio yameshatokea, wataipataje?
Okay.
Bomba itapita wapi tena?
Eh, wakati ilikuwa lipite hapo.
Ngo ipite hapo bomba la gesi. Haya, achamba inayo Mwakilembe, uranium yuko pale na Ulaya nzima watafanyaje?
Eh. Mhm.
Mafuta yako watafanyaje? Dhahabu iko watafanyaje? Kuna makampuni mengi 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 pale ya Ufaransa, watafanyaje? Wataishije?
Mm.
Inabidi wachafukwe na roho. Wamepoteza Mashariki ya Kati, wamepoteza Syria, wamepoteza Irani, wamepoteza Palestina huko wapi sijui huko, wamepoteza huko Lebanon, wamepoteza Afghanistan, wamepoteza Ukraine, wamepoteza Libya, wanabado japo wanaiba, wamepoteza everywhere.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Mission impossible. They have been trying a lot.
Mm.
They have been trying a lot, lakini wapi? Wapi Mwakilembe? Sasa Linda majali umeenda.
Mm.
Wanaona sasa bora waingie vitani.
Mhm.
Wekwa waitoa siku 6, siku 7.
Mm.
Niger isalimishe, irudishe kiongozi wao madarakani.
Mm.
Siku 7. Siku tarehe 6 ndo mwisho.
Ah.
Tuna siku moja imebaki, kama sio mbili. Tarehe 6 ndo mwisho
Eh.
wa deadline nao wataingia vitani.
Mhm.
Funny enough.
Mm.
Funny enough kwamba baadhi ya mataifa ambayo yana shida sana, hamna kitu Nigeria pale Mwakilembe, usio ukadanganya Nigeria taifa kubwa tajiri, hakuna kitu Nigeria pale.
Mm.
Watanzania tujenge nchi yetu, tuamke hivi hivi mdogo mdogo, tuamke, tuwe makini na rushwa isizidi sana hapa Bongo.
Mm. Mm.
Tujenge nchi yetu hapa. Kuna mataifa yanakuja kutupiga magoti hapa Tanzania.
Mhm.
Nigeria taifa kubwa, hamna ukubwa wote zaidi ya rushwa, matapeli wako pale, wazungu wako pale, nchi na wavulana wanakuwa maskini. Hauangalii Brunei,
Mhm.
angalii Saudi Arabia, hawana mtu hata mmoja, mtu tu hawana. Angalia GDP ya Saudi Arabia,
Eh.
hawaangalii Katari. Watu wako milioni 1 tu Katari pale, angalia mafuta jangwa.
Eh.
Angalia Emirates kwa ujumla. Hasa wewe huku unapiga pia ukunga tu mpande imeshuka. Kwa hiyo Mwakilembe, sababu kubwa ndio hiyo, uchumi wa Ulaya unakufa.
Mm. Mm.
Watafanyaje?
Mm.
Hakuna njia nyingine. Vikwazo, watu wameshazoea vikwazo.
Eh.
Vikwazo. Vikwazo Mwakilembe. Tunakwenda kulima viazi mbatata
Eh.
Mbeya.
Mhm.
Miogo tunalima huko, mahindi tunalima huko, panda maparachichi ya kwetu ya tena ya kisasa.
Eh.
Mto upo, mvua ya Mungu, milima ipo, tunaishi miaka mingine 500.
Mhm.
Vikwazo, pesa makaratasi, pesa zenyewe ndio zinapata kushuka. Kwa hiyo Mwakilembe, hasira ndio hiyo sasa.
Okay.
Ndio maana wamekusanyika sasa kwa ujumla wao. Benki ya Dunia imekuwa na yenyewe pia Yani World Bank nowadays has been used as the weapons to destroy and to destruct the economy of poor countries in Africa.
Mm.
They used, walitumia Biblia, Bible was used as a weapons to soften, to simplify exploitation in African resources, African resources.
Mm.
Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, eti mpaka financial institutions kama benki, mashirika makubwa kama IMF are now being used as the weapons to destroy our prosperity.
Mm. Aha.
Sasa manake ni nini, Mwakilembe?
Mhm.
Nisije nikawakwaza watu.
Ah, mimi nakushukuru bwana.
Asante ndugu yangu.
Haya.
Haya haya.